Ni kutojiepusha nao, tusijitenge nao, kwamba ikiwa sisi ambao tuko sawa tunawakimbia wale ambao hawako sawa, nani wa kuweka sawa hawa?
Naam. Naam. Naam.
Kuna baadhi ya wakati pia tupite katika maeneo mbalimbali, katika vijiwe, maskani za vijana zile tupite, japo kwa njia ya kawaida.
Naam.
Mara moja pita sehemu moja, na kijana kwamba amelewa sana maeneo ya Foni maili 5 pale.
Naam.
Sasa kijana kanifuata, anataka ananiomba pesa. Nikamsalimia, yeye akanisalimia, anajua Kiarabu vizuri. Nikamtajia aya kuhusu pombe, akamalizia ile aya, kaisoma vizuri tu. Na amelewa vibaya sana.
Mashallah. Ndio.
Anambia shata kutia najisi huyo, mchafu huyo. Nikamwambia mwache kwanza, mwache kwanza. Kaongea vizuri tu.
Naam.
Kanihadithia historia mpaka yeye kuwa mlevi ilikuwa namna gani. Kwamba hakutaka kuwa vile mwenyewe, lakini kasababishiwa na watu fulani.
Ndio. Ndio, ndio.
Anataja historia yake yote.
Naam.
Anajua. Unamtajia aya ya Qur'an, kutajia mpaka tafsiri yake, anajua.
Kwa maana yani kasoma mashallah, kasoma.
Amesoma, lakini ndo kaharibikiwa katika mazingira fulani.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa baada ya kumpa pesa, yuko na shida yake ni juisi.
Naam.
Akamwambia basi hamna tabu, juisi hapo, chukua glasi moja kunywa hapo, nalipa mimi.
Naam, naam. Yani hujampa pesa.
Asikumpa pesa.
Naam.
Akanywa juisi, anasema nipata nguvu ya kwenda nyumbani. Akamwambia nenda nyumbani kafanya istighfar. Kaanza pale pale astaghfirullah, astaghfirullah, anakwenda.
Hapo.
Lakini kalewa.
Ndio.
Sasa baadhi ya wakati kwamba kukaa nao karibu hawa wako baadhi yao kwamba baada ya muda hivi anaanza kubadilika, kwa sababu anaona mazingira yale yanampeleka katika njia iliyokuwa nzuri.
Naam. Naam.
Mwisho kabisa, hii ni mwisho ya mwisho katika hili.
Naam, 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 naam.
Nakumbuka mara moja katika semina moja, ilikuwa siku ya maadhimisho ya masuala haya ya kupiga vita dawa za kulevya.
Naam.
Nimekuwa nimealikwa katika watu wa mada na tumekutana na katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil pale.
Naam.
Kuna yule Kanal Burhan.
Naam.
Allah mpe kheri. Maana ndio mkuu wa kuzuia masuala haya ya dawa za kulevya.
Amin. Amin. Naam. Ndio.
Sasa moja katika tuliozungumza mule ndani yakawafanya wale vijana ambao ndio waathirika wale washatibiwa tayari mrudi katika hali ya kawaida, lakini unahisi athari zimo bado katika maumbile yao ya kawaida.
Naam. Naam.
Baadaye akasema kwamba ambia moja akanifanya ambia Sheikh, umesema neno bwana, hilo neno zima sana hilo. Neno gani? Akasema bwana, umesema kwamba mashehe pia wasituache sisi, watufuate.
Naam.
Akasema wallahi kweli, si shida yetu kubwa tulikuwa tupate watu kutuambia mambo ya imani.
Naam.
Kama tungejua mambo ya imani pengine tungeingia hofu ya Mwenyezi Mungu, tungeacha mapema.
Kweli.
Watu wametukimbia, tubaki peke yetu, tukawa hatuna tena mtu kutusaidia kuweza kututoa katika hali hii.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa baadhi ya wakati pia kukaa nao hawa, hata kama kalewa, anafahamu kiasi, basi kaa naye kwa kiasi, mpe nasaha mbili tatu, itampunguzia punguzia ule ulevi, kisha nafikia hatua pengine inaweza kumfanya kwamba ajivue kabisa, kujiepusha na ulevi, kwa kuwa anakutana na watu ambao wema wanamuathiri wema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama vile mfano wa muuza miski, ukikaa naye utanukia miski, hata kununua ule uturi wenyewe.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Ukikaa na mfua vyuma utanuka moshi, kwa sababu ndio kitu ambacho kinatoka kwa wingi katika upande wake.
Sasa kwa muda ule.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo hayo ndio muhimu ya kuzingatia, na itakuwa inshallah ni moja katika tiba kubwa sana.
Ndio.